Hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. E bwana, kimenuka. Ni kwamba Mange Kimambi pamoja na Zari ni kwamba wako katika ubishani mkubwa sana, na kila mmoja akiwa anavuta upande wake. Sasa kutokana na shopping za hapa na pale za bibie Zari kuwa pamoja na huyu jamaa pamoja na JK Chopa, sasa unaambiwa kwamba Mange Kimambi ameweza kutoa mkanda mzima kwamba Zari bwana anachoenda kukifanya huko kwenye mall utacheka kwelikweli. Yani ni kwamba wala hawaendi kufanya shopping ya aina yoyote. Yani ni kwamba tu wanawazuga tu watu, na inaashiria kabisa kwamba Zari ni kiki, anatafuta tu kiki na wala hakuna chochote. Hii ni kiki tu kwa sababu ameona Simba yupo na Zuchu. Sasa bwana, nyepesi nyepesi nilizozipata bwana, anasema kwamba tumeenda mall kufanya shopping. Mange akacheka akaandika seriously though three adults with 32 teeth each went into the Liu store, wakatoka na hiki kimfuko na bado wakaona it's a flex mpaka wakaposti kwa social media. I give up. Yani hakiani wako na mabodyguard wawili kuongozana nao mpaka mall, wakaenda nunua keychain, sijui ni penia ya LV, sijui kidayari ka. Akacheka akaendelea na kuandika kwamba yani hata wallet ya LV unapewa shopping bag kubwa zaidi. Hii ni key holder walinunua haki, au labda cover ya simu. It am choosing love. Do you even know what love is? You are choosing clout, even if it means degrading yourself. And what it is, it's this rubbish ya kutembea na bodyguard. Ndo she is trying to recreate her life with Diamond. Bwana, mi naingia kulala, tunaonana asubuhi. Sasa Mange Kimambi anajaribu kufafanua jambo kwamba haiwezekani watu wazima watatu wenye meno 32, au sio? Yani Zari huyu jamaa pamoja, kuna bwana mkubwa mmoja anakuwa yuko nyuma pale, anasema kwamba wanaenda huko LV na kamfuko kadogo, au sio? Na kamfuko kadogo, afu wanaona kama ni ufahari, wanaona kama ni ufahari kuflex nacho, ni kwamba wanaringishia watu, unaona. Akaandika na kuandika kwamba afu mpaka wanaposti katika social media. Yani ni kitu ambacho cha kushangaza. Yani kale kamfuko ambako nakaona amekabeba Zari, ni kwamba inawezekana labda amenunua peni au labda hajanunua chochote. Sasa anasema kwamba mimi nimekata tamaa. Yani unaongozana hadi na mabodyguard. Unajua Zari sasa hivi yuko na mabodyguard. Huyu jamaa anatembea sana na mabodyguard, huyu JK Chopa, kwamba hicho ni kitu ambacho ni cha kishamba zaidi. Na kingine ni kwamba ukwenda kwenye LV ukinunua wallet unapewa begi kubwa, unapewa begi kubwa. Sasa anasema kwamba hicho itakuwa labda ni kidari, kidari au wallet. Na kingine anasema kwamba inawezekana pengine labda ulikuwa umenunua labda cover ya simu. Kwamba anajaribu kuwatiririsha na kusema kwamba inawezekana kwa namna moja ama nyingine huyu Zari bwana huko atakuwa ameenda tu kununua cover ya simu, au sio? Na akaendelea na kusema kwamba eti amechagua upendo. Akasema hivi unajua nini maana ya upendo? Kwamba Zari anasema kwamba yeye hapo akachagua upendo na wala sio kiki na wala si chochote. Sasa huyu Mange anamwambia kwamba Zari kwamba unajua nini maana ya upendo, au sio? Au unajiongelea tu kwamba upendo upendo au vipi? Sasa baada ya hapo akaendelea tena akasema wewe umechagua kiki au sio? Wewe umechagua kiki na hii inamaanisha kwamba unajishusha hadhi. Unajishusha hadhi. Na kingine kwamba na hii pia kutembea na bodyguard hii ni kama tu yani ni kama anazingua na kuandika kwamba ndo she's trying to recreate her life with Diamond.
Kwamba pengine labda anataka kutengeneza maisha yake pamoja na Diamond. Kwa hiyo hayo ndio yalikuwa maneno ya Mange Kimambi. Sasa bwana, ngoja niingie katika Instagram bwana. Instagram unajua ndio kuna kila kitu huko, maudambu udambu na vitu vyote vipo huko. Sasa basi, unaambiwa kwamba Zari kanunua mabegi ya LV. Sasa yeye mwenyewe huyu Mange Kimambi anasema kwamba Zari the Boss Lady ni mtu ambaye anatengeneza sana kiki. Yaani kiki imekuwa ni nyingi kuliko kitu chochote. Sasa tunaona majibishano kati ya Zari pamoja na mashabiki. Yaani hapa asikwambie mtu, kuna mambo ambayo mengine nitakuletea hapo baadaye, utafurahi sana. Sasa unaambiwa kwamba Zari the Boss Lady anasema kwamba bila yeye ni kwamba inawezekana kwa namna moja ama nyingine inawezekana kabisa kwamba Mange Kimambi hawezi kwenda, maisha yake hayawezi kwenda bila yeye. Na anasema kwamba yeye ni kiki au sio? Na yeye ni kiki na mambo ya kwenye hiyo app mengi yanamhusu yeye. Sasa wengi wamekuwa wakimchokoza Zari na kusema kwamba eti unaambiwa kwamba huwezi kununua hizo begi, au sio? Sasa nasema kwamba wachana na mkosa maisha ya begi zangu sio feki. Yaani manake maisha yake Zari ni makubwa sana na hawezi kuvaa begi feki. Na anasema kwamba hii Zari ameandika kwamba mimi nanunua manyumba, apartment, unaona? Lakini pia anasema kwamba anatembea first class Emirates, au sio? Na pia ananunua mabegi ya milioni 4 hadi 8. Au sio? Na anasema kwamba mashabiki zake wote Mange Kimambi ni watu ambao waliokosa akili, au sio? Waliokosa akili. Na akaendelea akaandika kwamba bila Zari hapo haitembei hata kidogo. Na anaandika kwamba mpaka fees anashindwa kulipa. Au sio? Kwamba hata fees ya mtoto unajua Mange na watoto wake kule nchini Marekani. Akaandika kwamba Zari hawezi kulipa bei, vibabu vyeupe tu lakini havina pesa. Maana yake amewachamba hadi nazungumzia mume wake Mange Kimambi kwamba hana hela. Au sio? Kwa hiyo ndo kitu kama hicho. Sasa kila mtu amekuwa akivutia upande wake, hata mambo hata Juma Lokole naye pia ameingilia kati. Anasema kwamba Zari anachamba afu anachamba tena. Da, hatari. Kwa hiyo mambo ni moto. Nitakuletea hapa habari ya Juma Lokole. Ameingilia hapa ugomvi, au sio? Wa Mange Kimambi. Na kingine anasema alikuwa amepitwa kidogo. Na pia atakuwa na davua moja baada ya lingine, au sio? Kwa hiyo wewe una maoni gani kuhusiana na lifestyle ya Zari pamoja na Mange Kimambi? Drop comment yako, lakini pia usisahau.